Kwanza niwashukuru sana kwa dhati ya moyo wangu wasanii wote, vikundi vyote vya hamasa na wanahabari. Kwa kweli mmeisaidia sana CCM na mmemsaidia sana kuwatangaza viongozi wetu. Mara hii tumeingia kwenye historia. Tumeingia kwenye historia ya kufanya kampeni za kistaarabu. Tumeingia kwenye historia kwa kufanya hamasa za kistaarabu. Lakini pia tumeingia kwenye historia kwa kuripoti matokeo mbalimbali kwa wakati na kuwahabarisha umma kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Nikuombeni sana na kushukuruni sana, kwa kweli mmeitendea haki. Lakini naweza kusema ushindi tulioupata umetokana na zaidi ya 80% ya kuhamasisha kwenu. Kweli si kweli? Unajua kuna watu wenye kujua political science, nyinyi mlishirikiana na sisi Chama cha Mapinduzi kumnadi vizuri Dr. Mwinyi, kumsemea, kumuimbia na kumpamba mpaka Wazanzibari wakashawishika wakaenda kumpigia kura nyingi. Jipigieni makofi sana, jiongezeni sana makofi. Nimezisikiliza nyimbo zetu nyingi zilikuwa zinataja mafanikio yaliyopatikana. Mlizungumzia elimu, mlitunga masuala ya miundombinu, mlitunga hospitali, mlitunga uwezeshaji. Hakuna kitu mlichokiacha. Jipigeni makofi sana. Na haya ndiyo waliowasikia Wazanzibari. Kama mtu alikuwa hajui Dr. Mwinyi kafanya nini, kupitia kwenu watu walielewa. Jipigeni makofi sana wasanii. Lakini makundi yetu ya hamasa mlibeba kampeni zote, na mimi idara yangu ndio inahusika na makundi haya ya hamasa. CCM oye! Kwa kweli mmenisaidia. Hizi sifa mnazonipa mimi kwa kweli ni sifa zenu. Mimi nilikuwa nasema, lakini nyinyi mlikuwa mnaimba na kuyaeneza na kufanya kampeni kubwa. Na ndio maana kama mtakumbuka, kabla hatujaanza kampeni tulikutana hapa hapa na nikakuahidini kwamba tutakuwa pamoja na mimi nitakuwa ndo mlezi wenu. Kweli si kweli? Na nyinyi wenyewe wasanii mtakumbuka, mmeshiriki chaguzi nyingi tangu 95. Wasanii wa Zanzibar mlikuwa mpewi kipaumbele kama mlichopewa mwaka huu. Kweli si kweli? Na nakwambieni haikuwa rahisi hata kidogo. Kuna watu waliamini kwamba wasanii wa Zanzibar hawawezi, lakini nikushukuruni, mmewaonesha kama mnaweza. Na inafika pahala mpaka Mheshimiwa Rais ananiuliza, hawa wa hapa hapa hawa, naambia mzee wa hapa hapa hawa. Kwa kweli nilisimama kidete, nilisema kama kuna msanii katoka popote, basi wao watakuwa watatu na sisi hapa tutakuwa watatu. Kweli si kweli? Nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu. Wasanii mlikuwa wengi, lakini nilikuwa mkali kwa wasaidizi wangu kuhakikisha kila mtu anapata nafasi hata kama mara moja. Hilo nilijitahidi na nililifanya. Wengine walibahatika mara mbili, mara tatu, mengine nilikuwa napokea maelekezo kwa mwenyewe, vijana fulani sijawaona, lakini kwa kweli mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Leo mna haki. Ushindi tulioupata huu ni wa kwenu na mna haki kujipongeza. Mara nyingi CCM Ukichukulia historia chaguzi zetu nyingi tangu 95 tulikuwa tukishinda kwa asilimia 51, 50 nukta, lakini mara hii Wazanzibari wenyewe kwa mapenzi yao walijitokeza wakenda kukipa kura chama chetu cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri nyinyi mlioifanya. Jipigeni tena makofi. Kwa maana leo tumeitana hapa kuja kukushukuruni mimi kama mkuu wa idara, mmenisaidia kufanya kampeni nzuri tena nzuri sana. Nikasema muungwana nini manake? Ni vitendo, au sio? Kwa maana hiyo vitendo mlivyofanya, na mimi sina cha kukupeni, lakini basi hata kukupeni asante nishinde. Nikasema ile haliwezekana. Nikupongezeni sana wasanii pamoja na makundi yetu ya hamasa. Lakini kuna kundi muhimu sana ambalo lilitusaidia kuwahabarisha umma, waandishi wa habari. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa na nzuri, na kila mtu kashuhudia kampeni zetu, kila mtu kashuhudia mgombea wetu yuko wapi, anafanya nini na anazungumza na watu gani. Hongera sana waandishi, mmetekeleza kalamu zenu vizuri, maandishi yenu yamesikika, sauti zenu zimerekodika na ujumbe wenu umefika. Asanteni sana waandishi. Lakini nimalizie, nimesema leo si siku ya hotuba. Nimesema tuliitana kabla na leo tukasema tuitane tena. Lakini niwashukuru sana wasaidizi wangu wa karibu, wapigeni makofi sana wasaidizi wa idara yangu. Pamoja, unajua kuongoza, mimi ni katibu mwenezi wa nchi nzima hii, si eneo, mimi si wa wilaya wala wa mkoa, Zanzibar nzima, na kila pahala kuna mahitaji mbalimbali. Nilikuwa napokea lawama nyingi kwa wasaidizi wangu, hususan Kimtende. Yuko wapi Kim? Yuko wapi Kim? Huyu bwana kwanza nimpe pole pole sana bwana.
Asante.
Lakini hongera ndio uongozi. Unajua msanii kila siku anataka umpe yeye aimbe tu kila pahala, na akikataa, unajua mimi mwenezi wenu sina fikio na watu wengi, mimi sina milango na wasaidizi wangu wote wananifika. Kwa maneno akikosea kidogo tu, Kimtende hivi bwana, Kimtende kishakula 10% bwana, Kimtende ana wasanii wake bwana. Lakini kwa kweli alikuwa mwadilifu, amefanya kazi nzuri, lakini ni changamoto katika kazi. Mpigeni makofi Kim. Lakini nyewe wenyewe mmeona kampeni zilivyokwenda, zilikuwa changamoto kweli kweli. Lakini niendelee kumshukuru pia, mlikuwa mnaniona pale, mimi mtu mmoja very serious, lakini mlikuwa mnaniona kwenye mikutano na mlikuwa mnapenda mwenezi awepo, au sio? Shukurani pia za kipekee MC. Hayo ndo mambo aliyokuwa tukiyafanya ndani ya siku 46. Mpigeni makofi sana MC. Na nyie mnakiri kwamba alijitahidi, tuliendesha kampeni zikawa nzuri. Ile combination yetu baina ya mwenezi na kule kwa MC pia ilikuwa nzuri, kweli si kweli? Mpigeni makofi sana MC. Lakini kulikuwa na engineer master, huyu naomba nimsimamishe. ST simama, huyo mwamba. Kwa kweli hawa watu wamefanya kazi kubwa sana. Uchaguzi je, asikudanganywe ni mtu. Siku ya kwenda kupiga kura ni kitendo cha siku hii, lakini kitendo cha kuwafanya watu wapende, wavutike, wamkubali mgombea ilifanywa kwa kazi kubwa sana na idara ya uenezi. Wapigeni makofi maafisa wangu.
Lakini nilikuwa naye Selemani kwapi? Kidudu, njoo mbele bwana. Muongezeni makofi, muongezeni tena makofi. Nilikuwa napokea salamu nyingi sana kutoka ndani na nje ya nchi. Nimefanya interview na vyombo vya kimataifa ikiwemo Deutsche Welle, CNN, BBC, watu mbalimbali. Kazi kubwa ya kutengeza video, kutengeza interview, kutengeza majibu niliokuwa nayajibu, hata nyie mkaridhika, mna mwenezi wa viwango. Huyu bwana, sogea Suleiman. Kama alifanya mara hii mkamnasema kwamba ACT pamoja na wingi wao wamepotea kwa mwenezi mmoja tu. Mimi nikisema sitengenezi, au sio? Asiposimama huyu akafanya video ziende, mngeliona mwenezi kasema nini? Tulikuwa tuko up to date, wakisema tu tumwajibu. Kweli si kweli? Mpigeni sana makofi, muongezeni sana Suleiman. Lakini najua ana timu yake. Mimi nataka nimpe yeye hapa awataje watu waliotufanya mtuone, tung'are, muone mwenezi akikipigania chama, lakini kumpigania mgombea wetu ili afanye vizuri na kuondosha zile takataka zote.
CCM oye! Mwenezi pamoja na wageni wote ambao umeambatana nao, kwanza ni shukuru kwa kunipa fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru maneno mengi ambayo mwenezi ameyasema hapa mazuri ni kwa sababu ya kufanya kazi kwa ushirikiano kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari wote zaidi ya 200 ambao tulikuwa tukishirikiana nao, ambao hao wote walikuwa wako chini yangu kutoka hapa Zanzibar, kutoka bara, lakini pia nje ya nchi. Kwa hiyo niwashukuru, na wengine wako nyuma kule. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa kweli. Asanteni sana. Leo nasifiwa, lakini nyinyi ndio mlifanya mimi niweze kusifiwa hapa. Kama mngekuwa mtii yale ambayo tunaelekezana, inawezekana kwa kiasi kikubwa zaidi tusingeweza kufikia mafanikio. Na mwenezi, mimi nikueleze kwamba bado tuna nafasi ya kuendelea kueleza mema ambayo serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hiki cha pili wanaendelea kuifanya. Tunafahamu kuna miradi mingi, kuna mambo mengi ya uwezeshwaji, kuna wizara sasa hivi ya vijana, sambamba na mambo mengine mengi. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa waandishi wa habari wote, tuendelee kushirikiana. Kwenye tatizo basi muje tuweze kuweka sawa. La mwenezi, kwa nafasi hii na nikushukuru pia kuendelea kuniamini, kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, lakini niliamini. Lakini pia itakuwa si mchache wa shukrani kama nitashindwa pia kuwashukuru kamati ya habari. Kiukweli niwashukuru sana. Walikuwa wananisokota kila wakati, jambo ambalo liko sawa walikuwa wakiniambia bwana njoo hivi, dada yangu Raya, Hasti pale na wengineo wengi. Kiukweli nashukuru kwa mwongozo wenu ndio ambao umeweza kutufanikishia shughuli yetu mpaka imefika hapa tulipofika. Kwa hiyo nakushukuruni na msichoke kwenye upungufu, endeleeni kuniambia. Bado kijana mdogo, nahitaji zaidi mwongozo wenu ili niweze kufika kule ambapo panapopaswa kufika. Asanteni sana.
Asante Selemani. Kama alivyozungumza Selemani, nimeshirikiana na vyombo vingi, lakini kimaadili ya uandishi wengine siwataji, wapo hapa nawaona, lakini nawapongeza sana. Na mimi nakuahidini bwana, mimi mwenyewe si mwamba bwana, au vipi? Najua kuna pati ya mzee na mambo ya mzee, lakini mwenezi naye si mtu mdogo, mtakula bata tu nyote. CCM oye! Lakini pia niwashukuru kitengo changu cha Bahari, Radio Bahari. Emsimameni kama mpo katika meza hapo. Namuona dereva wangu Mansuri yupo. Huyu DJ Mansuri na sasa mliona wao ndo walofanya kazi kubwa Ndani ya siku 46 mkiona napanda Mbosso, sijui Juma Jux, sijui nani, wao hawa ni sehemu ya kitengo cha idara uenezi ya redio Bahari FM. Hongera sana Mansuri na timu yako. Nipelekee salamu kwa kina Fantastic, Donald Bakari Masudi najua yupo hapa na wengine wote kwa kazi kubwa nzuri mlioifanya kuhabarisha matukio mbalimbali. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila. Mnapomsifu mwenezi, mwenezi alikuwa na watu wanamsaidia, tena walijitoa kwa kasi kabisa. Mimi si mtu wa kupenda sifa, sifa nishazipata sana, maana mimi kwetu Kikwajuni na Miembeni, au vipi? Wewe una mashaka na mitaa hiyo? Wajanja kishenzi si sawa. Lakini kuna watu walikuwa wananipa ulinzi. Tulikuwa na kikosi maalum kilikuwa kinaratibu kila kitu kinakwenda sawa. Siwasimamishi kikiusalama, lakini nitamsimamisha kwa niaba yao. Koti njoo, kamanda Koti yuko hapa. Mmemwona huyu? Huyu alikuwa anahakikisha usalama wa mwenezi mpaka ninapokwenda, ninachokula, ninayezungumza nao, wakishirikiana na vyombo vingine. Hongera sana kwa kunitunzia uhai wangu, lakini kwa kumfanya mwenezi aendelee kusema mpaka leo. Huyu alikuwa anafanya kazi ngumu kweli kweli. Mimi sijui mpaka zile kazi za namna gani vipi. Si unajua wenzetu wazuri kwa hapa. Kwa kweli kote nakushukuru sana. Sana kabisa. Kakae pamoja na timu yako, tuko pamoja. CCM oye! Lakini sasa nimalizie, mnaoona hapa mbele, mnaona hii niliita ni think tank. Si mnajua nikisema think tank? Niwaombe simameni, brother Mkada na timu yake yote simameni. Kuna mtu ana mashaka na watu? Nitaje uzoefu wao na CV zao. Nani asomjua Mkada? Ameshafikia renki ya kamishna msaidizi, ameshakuwa RPC. Cheo chake alichofikia ni kusema tu amiri jeshi mkuu. Huyu sasa hivi IGP ama kamishna. Maana zile vyeo vinavyomtaka zile kozi zote kapita. Sawa, ni RPC, kamanda wa polisi wa mkoa. Kaeni bwana. Kwa maneno hawa wamenisaidia sana kunishauri, na bahati nzuri wengi wao wamenizidi kwa umri, wamenizidi kwa maarifa, wamenizidi kwa uzoefu, wamenizidi kwa kila kitu. Nakupongezeni sana bwana. Mnamuona Majura yule? Yule kishafanya kazi mpaka benki yule. Na leo ataimba hapa. Au sio? Kwa maana timu yote hii niwapongeze sana, niwashukuru sana kwa kusaidia tukafanikisha kampeni za watu. Jukumu tulilopewa ni kubwa kwa kweli, nakushukuruni sana. Na hapa nimpe pongezi za dhati Katibu Alfani, simama tena. Sisi jukumu letu kufanya utafiti. Msione hizi kampeni zilikuwa zinakwenda tu. Idara yetu poe na jukumu la utafiti. Tulikuwa tunafanya utafiti kila eneo, rais anakubalika vipi, kuna changamoto gani, kuna tatizo gani, tunakwenda tunapeleka, yanarekebishwa. Ndio maana ukaona mgombea wetu kila anapofika anafanya vizuri, anayagusa yale malengo yenyewe. Katibu Alfani, hongera kwa kazi kubwa nzuri, Mungu atakulipa. Kaa sana. Sasa hawa wote niliowasema, hawa wote injini yangu kubwa kubwa kabisa.
Ikiyumba hiyo na mwenezi kayumba. Katibu Hadija njoo. Huyu ndo katibu mkuu msaidizi wa idara ya uenezi. Ndio maana mnaona mambo mapya, mnasema hatujazoea, mwenezi wa mara hii hatujali, mara katwita, mara hivi. Haya yote yamefanywa na katibu wangu mkuu msaidizi. Karibu Hadija.
CCM oye! Vijana safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana. Baadhi ya wakati tunapigwa mishare pamoja na mgomba mpaka analia huyo, lakini ananiambia bosi, hili haliwezekani. Wakubwa washasema bosi, haiwezekani. Kwa kweli alikuwa ananilinda sana kabisa. Nikupongeza sana Hadija, hongera sana na Mungu atakulipa. CCM oye! CCM oye! Lakini nichukue fursa hii sasa niwapongeze waenezi wangu wote wa mikoa na wilaya. Kila nilipokwenda, tulipokuwa tunafanya mikutano, kwa kweli waliratibu vizuri, na mimi niliwashirikisha waenezi wa mikoa, nyie wenyewe mlikuwa mnaona, na waenezi wangu wa wilaya. Mwenezi wangu wa wilaya njoo hapa Francis Jembe. Nilikwambieni idara hii ngumu, ina watu kutoka tawini mpaka taifa, ukuti idara nyingine ziko hivyo. Mwenezi wangu wa wilaya, hawa wamefanya kazi kubwa sana, tena sana kabisa. Hongereni sana na mpelekee salamu waenezi wenzio wote wa wilaya na mikoa. Kakae mwenezi. Msaidizi wa katibu mkuu, msaidizi mkuu ambaye yeye ndo mtendaji mkuu alikuwa akimsaidia Hadija katibu wangu. Nilimsahau Madam Raya. Raya simama bwana, asije akanyonga. Huyu kafanya kazi kubwa sana, ndo coordinator muhimu sana kwenye idara ya uenezi. Mpigeni makofi Raya. Nilimsahau huyu bwana, lakini nimemkumbuka. Do, ningefanya dhambi kubwa sana. Tuendelee na utaratibu. Asante Madam Raya.